Sivyo nitarudi kwenye mazishi yako.
Ila hii kazi haitakiwi mwanamke ahusike. Hilo limeisha.
Bahasha, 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 bahasha. Inasababisha watu wawe matapeli.
Hukupaswa kujua mapema, lakini kwa sababu umeniuliza ili maswali yako yasijirudie tena, acha nikujibu. Mimi ni mchungaji, na sio mchungaji tu, mimi pia ni kiongozi mkubwa wa kanisa. Kwa hiyo sasa, kwa hadhi ya kazi yangu, haitakiwi nifanye ya mambo nikiwa naonekana na watu.
Mchungaji? Sasa kama ni mchungaji, kwa nini unafanya vitu kama hivi?
Unaongeza?
No.
Karibu. Mwanangu. Wow. Karibu sana. Mama Doka. Kumbe binti yetu yuko hapa hata kuniambia.
Binti yako huyu ni siku ya tatu yuko hapa. Kila nikiongea naye simuelewi. Labda kwa vile umekuja wewe mwenzangu, unaweza kuongea naye ukamuelewa.
Ah, sawa. Ya ndani.
Smart, sijakuona bwana.
Unajua jana nimeingia hapa asubuhi. Sawa, na nimetoka usiku sana.
Sasa ndugu yangu, kuna kitu kimoja kimetokea, yani kuna kesi moja nimekutana nayo, ni ngumu kidogo. Kuna binti amekuja hapa ana ujauzito wa miezi 7. Lakini imetunga nje ya kizazi. Hii sijawahi kuona, sijui labda mwenzangu wewe.
Serious?
Ndio.
Ni huyu binti aliyetoka hapa?
Yes, kumbe ulimuona. Ndio huyu ametoka hapa.
Yaani katika akili yangu ya daktari na miaka 9 sasa hizi sijaiona kesi kama hiyo.
Ni kitu ambacho hata sijawahi kukiona, sijawahi shuhudia. Oh, sielewi. Hao watu tufanye kitu gani?
Sister Angel. Nakuomba. Kuna yule mgonjwa wodi namba 3 pale. Nimeshamwandikia kila kitu, naomba umruhusu aende.
Ah. Sawa daktari.
Okay, sawa.
Angel. Punguza kunenepa wewe. Ah, watoto wananenepa sana hawa bwana.
Daktari Mwambene.
Wananenepa sana bwana.
Mimi nilishakwambia oa.
Usinishauri ndoa bwana basi. Hapo umeharibu, naingia ofisini.
Ah, basi kazi njema.
Ah, bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo baba. Mimi nimeshindwa kuyavumilia hayo. Lakini mama namueleza anielewe.
Pole sana mwanangu. Mama Dorcas. Kwa maelezo ya Doka, Ken sio mchungaji tena. Amefutwa. Sasa mpaka mtu anafutwa uchungaji, ujue ni mhalifu. Kama kanisa nishinda kumvumilia, mwanangu ni nani mpaka mvumilie? Doka mwanangu, utaishi hapa kwa na amani. Alafu mke wangu, wahenga walisema kunguru muoga huishi miaka mingi.
Abi. Oh. Pole, nimekurupua.
Hamna, wala kipenzi changu.
Najifute vizuri maji.
Niko poa.
Sawa. Okay. Basi mimi natoka, sawa.
Unatoka?
Niwahi mara moja kazini. Lakini funguo utaondoka nazo, sawa.
Utazipitia kazini?
Sio kwamba nitapitia. Tunaweza tukarudi wote tena baadaye. Au umenichoka mama?
Wala kipenzi changu, hata sijakuchoka.
Sawa.
Mwenzako nilikuwa naangalia kwamba kuja kuondoka, kuja na kuondoka. Nilikuwa natamani kuhamia hapa hapa.
Sawa, tutaongea vizuri baadaye tukionana.
Baadaye.
Sawa.
Lile ninalolipenda silo ninalolitenda.
Mwanangu, sisi ni Wakristo na wewe umetokea kwenye familia ya Kikristo. Ulichobahatika sana mwanangu, uliolewa na mchungaji. Kwa hiyo haya yanayotokea mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini. Lakini ningekushauri jambo moja mwanangu, naomba utulie kwenye ndoa yako. Mpaka hapa tulipofika tumechafuka sana na majirani hawatuoni vizuri. Nini kinachokusumbua sana mwanangu? Ni jambo gani lililokupata gumu? Mimi mama yako unavyoniona hivi, nimevumilia mengi kwa baba yako. Ningekuwa wa kutoka ningetoka. Na nachojua wewe, mchungaji hajawahi kukuumiza kama nilivyoumizwa mimi na baba yako.
Mama, upo sawa. Upo sawa sana. Lakini mama, naomba unipe muda.
Sawa.
Dada yenu amerudi?
Naam.
Sio Doli.
Amerudi muda mrefu nimemuona.
Hey. Ah, aliondoka kwa mbwembwe. Shamla shamla. Hey. Vigelegele vingi. Mamchungaji kiko wapi leo? Kiko wapi? Ndani huko anagaragara. Tutaki tu kutoka nje. Tusimuone.
Yaani haijalishi mama mchungaji, sijui shemasi kanisani, sijui nani, umeolewa kwa harusi, bonge harusi na mchungaji. Kuachika ni pale pale shoga zangu. Unaachika. Vizuri tu.
Hata kama shoga yangu anavyoondoka vile tulimwaga vizuri kwa vigelegele vyote vile. Anajifungia humu ndani. Angerudi tu angesema dogo zangu nimerudi.
Hilo analo neno.
Mama mchungaji. Mama mchungaji. Yaani mimi katika maisha yangu shoga zangu, mimi nijuaga wachungaji hawaachani. Jamani.
Vina muda basi sasa hivi.
Dorcas.
Abe.
Mama mchungaji Ken. Mimi nikupe pole kwa yale yote unayoyapitia. Na labda unaweza kuwa unajiuliza kwamba nimefikaje hapa na nimepataje mawasiliano yako. Haikuwa rahisi, lakini tuachane na hayo. Nina jambo tu moja nililojia kwako ambalo najua ni la msingi kwako, lakini na kwangu pia, ni kwa manufaa yako na ya kwangu pia. Nikupe pole kwa yote ambayo umeyapitia na mmeo mchungaji Ken. Na sasa nafikiri hata we mwenyewe utaanza kunielewa kwamba kwa nini mchungaji Ken nimemfuta uchungaji. Matendo yake wewe ni mtu ambaye wa karibu umeyajua, japo huwezi kuongea yote kwa sababu yule ni mume wako, umejionea. Sasa kwa njia ile ile hata mimi mwenyewe nina maumivu kama ya kwako. Kwa nimeona sisi ambao ni wahanga, mimi na wewe, tuje tufarijiane. Pole kwa hilo, lakini hata mimi ninavyosema Dorcas, mimi mke wangu pia ameondoka, amenikimbia. Kwa sasa nikaona hii ni nafasi nzuri ya mimi kuja kuzungumza na wewe moja kwa moja kwamba unaonaje sasa mimi na wewe tukafanya mahusiano ya karibu.
Ndugu zangu, kuna nini hapa?
Ya huyo hapa ni kawaida yake kuanguka, anaanguka mara kwa mara. Anaweza akakaa masaa mawili au matatu akaamka. Kwa hiyo haina shida, wewe nenda tu. Haina shida, huyu ataamka.
Jamani, tungemsikiza mtumishi kidogo jamani.
Ya, nashukuru sana. Hebu mwacheni kidogo tu.
Oya, tunaenda kumpepea, mtumishi anamuombea.
Kwa mmesema hii ni kawaida yake. Okay. Anaitwa nani? Atanas. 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 No. Nyanyuka. Ah, mwache atanyanyuka tu, atanyanyuka tu. Pole sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kwa sasa?
Najisikia vizuri sana.
Sikia vizuri. Ndugu zangu, hii ni michezo. Na wakati mwingine ni michezo ya kifamilia. Yeah. Unajua kwenye ulimwengu wa giza kuna vitu wamefanyiwa kijana. Walimtengenezea roho ya mauti. Na tiketi ya kifo chake ilikuwa inapitia kupitia kifafa. Hii hali ya kifafa anachoanguka, kuna wakati fulani mngepepelea wala asingenyanyuka tena. Ndio ingekuwa moja kwa moja. Ila niwaambie kitu kimoja tu kwamba damu ya Yesu inanena mema. Na kijana huyu hata anguka tena. Hata na sinyanyuka.
Jina lako liinuliwe.
Nyamaze kwa ajili yangu Baba.
Mungu anakusudi na wewe. Ulikuwa umetengenezewa kifo, lakini hakitakupata tena. Muombe sana Mungu ili kusudi lake litimie kwako. Naliona kusudi la Mungu ndani yako.
Amen.
Ndugu zangu, Mungu hapendi dhambi. Nawapenda sana.
Leo ninatoka kwenda kutafuta riziki. Unapotenda kwa wengine Baba, nami niko hapa itende.
Jamani, kweli Mungu yupo. Kweli Mungu yupo. Haijawahi mtokea ujamaa kwa muda alioamka, si ndio? Anakaga masaa mawili hadi matatu. Jamani, kweli Mungu yupo. Yaani muda mchache tu leo ameamka.
Nyie mnaamini? Nyie mnaamini haya mambo? Hawa wapigaji waongo, wachawi. Hata nasi akidondoka tulikuwa tunasubiri masaa mawili mpaka matatu. Leo hii kaekewa tu mkono, kaamka. Hawa wachawi, vichawi, vichawi hivi. Siamini mimi, wapigaji hawa.
Angekuwa mpigaji, si angedai sadaka?
Hapa anawachekecha. Kuna mpigo atakuja kuwapiga, hamtaamini. Nawaambieni haya. Hamna hapo, hamna kitu. Hawa ni mpango endelevu wa kupiga sadaka. Hamna mtumishi pale, mchawi huyo.
Mabigi, kwanza nawashukuruni sana kwa msaada wenu. Kwa kilichotokea hapa, haijalishi yule jamani mchungaji ni mchawi, yani vyovyote vile mimi sijali, ila nachomshukuru Mungu mimi nimepona.
Yesu, nimesikia umeponya wengi magonjwa yasiyosikia dawa za kitabibu. Na mimi niko hapa, nimeteseka muda mrefu na ugonjwa huu, hausikii dawa. Niponye na mimi. Mzigo huu unanilemea.
Kwa sababu kwanza wewe najua huwezi kurudi kwa mchungaji Ken kwa vyovyote, kutokana na alivyokufanyia. Najua huwezi kurudi tena. Na mimi pia siwezi kumrudia yule mwanamke kwa namna alivyonifanyia. Kwa mimi nikuombe tuachane sasa na hawa wapuuzi ambao wanatuvuruga vuruga, wametuvuruga of course. Naomba mimi na wewe sasa, hebu tutengeneze sasa mahusiano kati yangu mimi na wewe. Kama utaona itakupendeza. Mimi unajua nimekupenda. Muda mwingi mimi nimekupenda. Niwe tu muwazi. Nimekupenda sana. Kwa mpaka nimekufuata huku Dorcas. Nimemaanisha ninajua ninachokifanya. Alafu hata hivyo Dorcas, wewe ni mrembo. Wewe ni mzuri. Hawezi kuwa unakuja unakaa huku kijijini unapata shida, unasumbua sumbua wazazi. Hebu nakuomba, hebu nikubalie ile ombi langu, alafu uione dunia itakavyokuwa inaenda.
Baba msaidizi, mimi nilijua umekuja huku kuniambia umemsamehe mume wangu, unataka kumrudisha kazini. Ningekushukuru sana. Lakini kumbe umekuja kuniambia upuuzi huu. Sikutegemea. Alafu mimi kuwepo huku haimaanishi simpendi mume wangu, haimaanishi nimemuacha mume wangu. Nimejipa muda tu, nahitaji kutuliza akili yangu. Halafu usije ukarudia tena kuniambia upuuzi kama huu. Nakuheshimu, nakuheshimu sana.
Lile ninalolipenda silo ninalolitenda. Oh, lile nisilolipenda, oh, ndilo najikuta natenda.
Utajaribiwa tu kulingana na tamaa zako mwenyewe.
Silo ninalolitenda na lile nisilolipenda.
Dadoka,
Niambie mdogo wangu.
Yaani huko nje maneno ni mengi. Kila anapopita Doka, Doka, mama mchungaji. Mbona kaja kwao kaka muda mrefu, anamtia majaribuni mchungaji. Yaani huko ni maneno mengi Dadoka. Sasa mimi nataka kujua kitu kutoka kwako. Umerudi hapa nyumbani kwenu, umeachana na mume wako au umerudi?
Salimia. Na kama umerudi kusalimia, mbona umekaa muda mrefu hivyo?
Glory mdogo wangu. Mimi nina maana yangu kuwepo hapa. Na kuhusu watu kuongea, usijali. Huwezi kuwazuia watu kuongea. Hapa ni nyumbani. Nakuja muda wowote, naweza nikaondoka muda wowote.
Hapo dadangu kuna utata hapo. Hapo kuna utata. Sio kidogo tu, yani utata, utata, utata. Yaani dadangu mimi hapa kwa sababu wewe ni dadangu na mimi ni mdogo wako. Nimeona maneno yanayoongelewa huko nje yasikupite wala nini.
Kwa nini umeniita hapa? Huoni kama ni hatari mke wako akitukuta?
Aika, kutokana na simu yako ulionipigia, umeniambia una jambo muhimu la kuzungumza na mimi. Na ndio maana sasa nikaona sehemu sahihi ya kukaa mimi na wewe ni hapa. Hata hivyo ndoa shaka, mimi mke wangu alishaondoka. Arudi leo wala kesho. Sawa? Kuna shida gani?
Nilivyoenda hospitali nikakutana na nesi. Akaniambia tatizo langu ni kubwa sana, ni lazima nionane na daktari. Huwezi amini, daktari ameniambia mimba imetunga nje ya kizazi.
Inawezekana vipi? Amesema mimba imetunga nje ya kizazi?
Ndio.
Aika. Unajua sasa mimba ina miezi 7. Sasa inawezekana vipi mimba ya miezi 7 ikatunga nje ya kizazi?
Na mimi ndo nashangaa. Daktari ameniambia lazima nifanye operation. Afu inabidi niende na wewe.
Amesema tuende wote?
Ndio.
Sasa Aika akisema twende na mimi, unafikiri itakuwa rahisi kama unavyofikiria? Wewe mwenyewe unajua. Unajua mimi ni nani. Sasa mimi nikionekana pale, unafikiri ni picha gani ambayo itasomeka? Mimi siwezi. Hebu tumtafute tu kijana, hata afadhali nimpe pesa ili uende naye, yeye ndo akae kama baba wa nani.
Mwasambamba, usinitanie. Usinitanie Mwasambamba. Kanisani nimetengwa kwa sababu yako. Nimeacha kuimba kwaya kwa sababu yako. Unajua ni mangapi napitia kwa sababu yako wewe? Sasa hivi tena nataka nipakazie mtu mwingine niende naye hospitali niseme ndo baba wa huyu mtoto. Sikiza nikwambie, mimi sio mjinga kama unavyonifikiria wewe. Safari hii tusipoenda mimi na wewe hospitali na kuharibia mpaka redioni nafika. Sitaki utani na wewe.
Inasababisha